Project ile. Ile project ilikuwa miaka hii, ule mwaka wa 4 ulikuwa ni bonus.
Mitatu. Okay.
Hiyo sasa sio tetesi, sio madhanio, sio maoni. Nafahamu. Yaani mimi kama unavyonijua Yusufu, sina sijui ninavyoona, mimi sio mtu nione chako. Wenyewe ndio wanavyofahamu, ndio maana wameamua kupasua hiyo project. Hawataki tena short term plan, wanahitaji long term nini? Plan. Wanaanzia wapi? Mabingwa mara 4, FA, ligi, ngao za jamii 3, na wamedominate soka la ndani kwenye maeneo mengi tu tofauti tofauti. We good. So wanaleta kocha mpya ambaye anajua kitu ambacho Yanga wamekifanya so far kwa miaka 4 mfululizo. Anatakiwa aendeleze, yes. Anatakiwa aisogeze hatua inayofuata, ndio. Kwa nini? Ndio maana unaona sajili za Yanga zinasajili miaka 28 mpaka 22. Wachezaji ambao unaweza kukaa nao miaka 5 hadi 6 wakikupa kitu kikubwa. Unaweza ukachelewa mwaka mmoja kimataifa, lakini loko unatakiwa ushikilie pale pale. Amebadilika Khalid Aucho ambayo ilikuwa ni ngao kwenye eneo la kati kufanya watu waendelee kudominate eneo la kati. Ingizo la Duke Abuya kwa taratibu, mwisho wa siku akaja kuperform. Ilikuwa ni ingizo ambalo ni sahihi sana. Yanga walikuwa wananyatia kuona, ndio maana hawakudisturb, hawakutolewa wawili. Katolewa huyu, angetolewa Mudathiri ingekuwa tatizo. Lakini kwa vile ameondolewa Aucho peke yake, hakuna kitachokuwa kimebadilika. Kwa nini? Pacome wanaye, Max wanaye, Mzize wanaye. We good. Lakini vile vile wanaye Mudathiri, wanaye Duke Abuya, wameongeza viungo wengine wawili. Eneo la chini limesalia vile vile, ndio wameboresha, yes. Nini anaongezeka? Usikose kusikiliza saa 11 round about ya Mjini FM 92.5. So to me, naamini ni mabadiliko ya kiufundi, mabadiliko ambayo yatakuwa na matokeo chanya. Kwa nini? Kutoka Nabi alivyoondoka tuliamini Gamondi ni pengo litatokea, lakini hakuna ambacho kilitokea zaidi ya mafanikio mazuri zaidi. We good. Lakini alivyotoka Gamondi watu waliona utaenda kusuasua. Kaja Ramovic aliendeleza kwa spidi kubwa sana, Yanga ilikuwa na kasi ya ajabu. Akuja Hamdi amefanya ubora na hamna mtu kati ya Gamondi na Nabi waliomaliza ligi kwa ubora kama yeye. Wengi walikuwa wanamaliza ligi kabla hata sio mwisho, lakini ukaja kuimaliza ligi kama fainali. Chabanga mtu chuma mbili, soka la kufa mtu, shughuli kama imeishia pale. Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Yanga una uwezo wa kurecruit vizuri benchi la ufundi. Hilo ndio eneo ambalo sahihi. Wakiondokewa na rais wao kama alivyokuwa na mizania ya kuelekea kwenye siasa, kidogo ingempunguzia focus, lakini kwa vile yule yupo Hersi, hakuna kinachoyumba pale. Aliyemleta Aucho akiwa na miaka 28 ndio huyo aliowaleta hawa kina Dumbia wakiwa na miaka 23, 24. Bro, ogopa sana hiyo. Tuendelee na swali lingine.
Yes, brother JUSTN KESSY, tupe elimu. Umesema kwamba kuna project ambayo inakuja, hii imeshaondoka. Ni sentensi moja ama ni tofauti? Kwa maana project na kujenga timu ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja? Sema jinsi ya kuna nini?
Kujenga timu ni mwanzo wa project, zinataka kulingana, lakini project ambayo tayari ilianza ilikuwa inatakiwa kuwa na muendelezo. Yaani kwenye siku zote, si nilikuwa naongea na wewe Yusuf kila siku, kuna long term plan na short term plan. Short term plan ilitakiwa miaka 3, wakati huo watu wanaendelea kuwa recruited, lakini kwa sababu ya ubora wa Alidi na watu wengine ulikuwa unaendelea kuambia kwamba bado sisi tupo na ubora huo. Kwa hiyo walichelewa tu kuleta hawa watu kwa sababu usingeweza kuwaweka nje, au na wachezaji ambao ukiwaweka nje unawaharibu. Umeelewa? Na ndio maana unaona wakang'ang'ania wale kina Jonas wakawa wanaendelea kuwepo tu, kina Sushua Boy hapo tu, kwa sababu Aucho hakuambii mimi nimeshachoka. Ndio maana unaona kina Zawadi Mauya wamechoka kusubiri project, ibidi waachiwe. Lakini kina Nkana wamesalizwa, kina Azizi Andambwile wadogo wamesalizwa. Wewe unajiuliza ameachiwa Aucho afu Azizi ameachwa Andambwile. Wewe ujiulize hivi hapo ungekuwa wewe ungefanyaje? Ulikuwa unaweza kujiuliza kwa hilo jambo? Kati ya Azizi Andambwile na Aucho nani aondoke? Ulikuwa unaweza kujiuliza hilo? Au Nkane? Sasa ile ni project ya muda mrefu. Kwa hiyo lazima wakutane na wenzao. Kasi, mipango. Simuona kina Ikangalombo bado hapo. Maana yake hawa ni mipango ya muda mrefu, age inaruhusu, height nzuri, mchezaji wa kisasa. Kwa hiyo ni project ambayo ina muendelezo. Ilichelewa, tulitakiwa ianze mwaka jana. Miaka 3 ya awali ndio mchoro ambao aliuchora Senzo. Na hata Simba waliuanza baada ya miaka 3 ya mwanzo, waliwaleta kina Banda, kina Duncan Nyoni. Umeelewa vizuri eh? Na sasa wale wakashindwa kuvumilia kina Chama. Project ikavunjwa, akaendelea mambo mengine. Tuendelee na swali lingine. Ni muendelezo.
Yes, okay. Ameondoka Khalid Aucho. Pia amekuja kocha mpya. Kwa hawa viungo ambao wapo kina Duke Abuya, Musa Balla Conte, Kwao kuna faida gani pengine ambayo wanaipata, kwa sababu mwalimu akija hasa katika kupata nafasi ya kwanza?
Ya, kwanza uzuri wana faida, wamekutana na kocha ambaye naye ni mpya. Ukiangalia mwalimu akija anachukua ripoti ya vile vilivyopita, alafu na yeye ana mapendekezo yake. Kwa wanaweza wasiingie moja kwa moja na wanaweza wakaingia moja kwa moja, lakini huwezi kuibomoa ngome ile ya kati yote. Sidhani kama kuna mwalimu huyo, na akifanya hivyo basi inabidi awaofe Yanga kwa haraka sana, kwa sababu pia hawatakuwa wepesi kuvumilia. Ndio maana unaona hata kocha wa Simba alivyokuja Fadlu, ilibidi kina Mzamiru walianza anza hivi ngoma wanaanza anza, afu baadaye Kagoma kaingia akashika hatamu. Fernandes Mavambo alishindwa, Awesu alishindwa, si ndio? Lakini aliyebakia Ngoma na aliyeingia mpya alikuwa ni nani? Janchazi Hawa pamoja na Kagoma. Kwa hata huyu atawaanzisha wakina Duke Abuya na Mudathiri, watakuja hawa wapya, atajaribu kuona. Lakini ambapo namba 6 of course Yanga walikuwa na muda mrefu hawana namba 6. Ukimwangalia Jonas Gerard Mkude namba 8, Sure Boy namba 8, Mudathiri namba 8, Aucho namba 8. Umeelewa? Sema alikuwa na yeye ana vitu vya ziada, ndio maana alikuwa anacheza kama namba 6 baada ya kuondoka Bangala kama unakumbuka.
Yes.
So ile ilikuwa ni faida tu. Kwa hiyo namba 6 mimi I'm sure kwamba ataingia direct. Ila namba 8 hapa kutakuwa na mchakato. Na sijui atatumia mfumo wa 352 kama anavyotumiaga, sina uhakika. Au ni 3232. Maana hiyo nayo ni hatari mno hiyo. Unajua sio mwamvuli, yani 32.
3-2, 3-2.
Baba. Ha. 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 Sasa kuongea mengi sana.
Kina Antonio Conte hao. Kuzuia hapo vizuri, kushambulia hapo vizuri.
Sasa hapo umpate ndo na beki kama Shabalala. Nisamehewe tu. Unapata beki kama Evra au labda Ashley Cole, ndio utaona balaa lao.
Tumalizie kuangalia eneo la ushambuliaji. Tukitaka tetesi 92.5 baadaye.
Yeah.
Tunaachana na maswala sijui Mzize anatakiwa wapi sijui nini, tunaweka pembeni. Tumjumuishe kwa sasa namba 9 wapo wanne. Tunataka kujua tofauti yao ni ipi na nani hapa ana nafasi kubwa kwanza kwenye kikosi cha mwalimu
Kati ya hao
kati ya hawa wanne ambao wapo. Na unahisi mmoja anaweza akatoka.
namba 6 ni nani hapo?
Namba 6 Musa Barakante Conte.
Yule no doubt, kwa sababu yule kwanza hata Aucho alimpendekezaga. Kwa Aucho aliamini kwamba project hii atakuwepo, anayemalizia ya mwisho yule angekuwepo. Yule no doubt. Huyo anaingia direct. Alafu striker. Kuna mmoja hapa ataingia kama namba 10 ambaye ni kuna yule ana Lasane, sio ndo Lasane. Ana control sana.
Namba Ouma
Hebu mtaje jina lake lingine la mwanzo.
anaitwa
Mwingine, yani si mwataja wanne hapa. Mtajie.
Mastreka. Kuna ECUA, kuna Andy Boel, alafu kuna Dube pamoja na Mzize.
Andy Boyeli anaenda kumchallenge Dube. Hawezi kumnyang'anya namba Dube kwa haraka. Atamchallenge, akiingia kwenye mfumo it's okay.
Yes.
Pacome of course no doubt ataanza winga moja wapo. Mzize kama atasalia kuna mtu atapambana naye. Nadhani yule Ecua.
Yeah.
Yule Mzize kazi anayo. Kwa sababu yule natural winger ambaye ni orthodox anatokea pembeni na ana uwezo wa kucheza vizuri. Alafu kuna yule Dumbia. Yule akaa kule kama Azizi au hapa namba. Kazi ipo.
Hatari.
Kazi ipo. Kuna namba 10 itaingia direct. Nadhani Dumbia au ECUA.
Yes.
Au no doubt. Yule Andy yule atakuwa ni mtu ambaye anamchallenge Dube. Itategemea kocha sasa Dube ana faida. Dube ana mitaala ya Afrika Kusini.
Okay.
Na yule kocha amefundisha Afrika Kusini.
Sahihi.
Kwa anajua kutumia mastriker wanaocheza Afrika Kusini. Faida hata Fadlu. Fadlu angeweza kunufaika na mtu kama Dube kwa sababu ni mitaala yao.
Dube.
Umeelewa Kusini.
Yes.
Kwa mtu anayeingia direct ni namba 10 na namba 6 na namba 3 anayekuja.
Lakini wana kazi kubwa kufanya ili kuingia katika kikosi cha mwalimu.
Hey, sasa timu na mabingwa mara 4. Afu anayepungua ana uwezo kuliko wale wote waliobaki. Nani anamweza Aucho kwa performance ya mfululizo?
Hakuna.
Consistency. Hamna Yanga. Yaani ndo mchezaji bora wa miaka yote minne kwangu mimi so far.
Yes.
Au kuna mtu anaweza kaeka lolote hapo, tuendelee. Diarra amekuwa na in and outs nyingi. Aucho zaidi ya majeraha. Hakuna kitu ambacho amewahi kuangusha Yanga. Hakuna kwenye eneo lake. Ka perform namba 8 2 years consecutive. Perfect. Yanga ilikuwa inaongozwa kwa pasi ligi nzima. Miaka miwili kacheza kama namba 6 perfect. Kawalinda mabeki, Kaanzisha mashambulizi ya kutosha, amedominate eneo la kati, amesifika, amekuwa na composure na calmness alionayo Aucho ni zawadi kwa Mwenyezi Mungu wa Afrika Mashariki kwa ujumla, ukiachana na wao Uganda wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Yes.
Yes. Brother Kessy, mimi nimemaliza, lakini huwa tukimalizaga interview natakaga mtazamo wako. Nilianza na kauli ya Mzee Wenger kwamba ili timu ikamilike inabidi iwe na kiungo shoka. Lakini tunakumbuka Sir Alex Ferguson aliwahi kusema kwamba ukiwa na forward nzuri wewe utashinda mechi, lakini ukiwa na mabeki bora wewe utawini makombe. Hakutaja eneo la viungo. Wenger amekuja kutaja eneo la viungo. Wanatofautiana hapo kwenye falsafa ya football.
Yeah, nadhani kila mtu ana sayansi yake hapo. Ukianza na terminology au falsafa aliyoizungumza Sir Alex Ferguson, ameweka wazi kwamba ukiwa na mastreka watakupa magoli, lakini ukiwa na beki maanake atazuia hilo goli lako liweze kuwa alama, sababu unaweza ukafunga magoli 10 afu ukafungwa 11.
Yes.
Yana maana hayo magoli yako?
Diana.
Hapana. Eneo la kiungo, science ilibadilika miaka ya 90 katikati kuja 2000 ndo makocha kina Wenger walipoibukia, umeelewa eh?
Yes.
90 katikati kwenda 2000 iliaminika ndo zilianza hizo 352 442 inaishia hiyo, umeelewa vizuri eh?
Yes. Yeah.
Na hata ukirejea zamani mabeki wakati walikuwa ni nguzo, atakuwa captain, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Baadaye hawa miaka ya 90 ndio unaona manahodha walianza kuwa viungo, kina Vieira, Roy Keane, Lampard, sijui nini, lakini kule nyuma Steve Bruce, Stefan Effenberg, no, Beckenbauer, Effenberg baadaye hao viungo.
Yes. Gerrard. Yes. Baadaye.
Yani sio kama naeleweka, kina Xavi viungo.
Yes.
Baadaye science pia ilibadilika, kina Guardiola waliamini zaidi watu watano wakae juu, ndo kina Messi, kina Ronaldo wakaja kuwa kwa captain.
Yes.
Nahodha zamani alikuwa ni mabeki wakati au mabeki wa pembeni kulia, manamba mbili kina Gary Neville, kina Fred Mbuna hawa, kina Shabalala huku, umeelewa? Yani mabeki hapa naeleweka vizuri.
Naeleweka vizuri.
Sasa hapo mitaala inatofautiana na kila mtu alikuwa sahihi kwa wakati wake, ila angalia sasa huyo Wenger ambaye aliamini viungo walimfanya nini? Angalia Rio partnership yake na mwenzie Nemanja Matic, walileta faida United, hawakuleta faida?
Wameleta faida.
Yes. Lakini Vieira alikuja kuiacha Arsenal.
Yes.
No matter alikuwa mapema au ilikuwa Fabregas aliongeza mpaka hela aondoke Barcelona.
Barcelona.
Sasa hao ndo viungo hao. You can't keep them, you can't.
Yes.
Viungo na mastriker kuwamiliki ni gharama sana. Wakiwa na uwezo inakuwa ni gharama sana.
Sahihi.
Kaondoka mpaka Van Persie aliondoka. Umeelewa eh? Kina nini yule Ramsey aliondoka, Nasri aliondoka, alienda Man City.
Kevin De Bruyne naye kaondoka sasa hivi.
KDB, sasa hiyo si shughuli imeisha, yule mjua la jioni nao simjadili yule. Mimi naongelea ku keep midfield na kiungo na washambuliaji ni gharama, lakini mabeki unaweza ukakaa nao muda mrefu sana.
Yes.
Tunaona kina John Terry, kina Rio kumaliza mambo yao, basi shughuli imeisha. Hata Tony Adams alimheshimisha sana Arsene Wenger.
Sahihi.
Lakini yani hao ndio kitu cha kuthamini zaidi, ndio nguzo, ndio uimara wa timu of course. Yeah.
Brother, shukran sana.
Barikiwe sana Yusuf.
Yes, kile ambacho wengi mlikuwa mnajiuliza, kocha mpya klabu ya Young Africans ataanzia wapi? Anaenda bila ya Khalid Aucho, lakini ana mastreka wanne. Wanatofautiana vipi hao mastreka? Na